Kwenye video hii tucheki dalili za ugonjwa wa kaswende, moja kati ya magonjwa hatari sana kwa binadamu. Ugonjwa huu unasababishwa na bakteria hususan ya T.pallidum, na unachukua kati ya wiki 1 mpaka wiki 12 kujionyesha. Lakini huu ugonjwa una hatua zake pia. Kuna phase 1 na phase 2. Phase 1 hizi dalili zinaweza zikajionyesha ndani ya wiki ya kwanza mpaka ya 12, lakini phase 2 hizi dalili zinaweza zikachelewa sana, zinaweza zikachukua miezi hadi miaka kuja kujionyesha. Kwa hivyo kuwa makini, kwa sababu lazima phase zote mbili zitokee. Kuwa makini na afya yako ili uweze kuzingamua dalili zinazoweza kujitokeza kwenye ile phase 1. Lakini pia kitu kingine ambacho unatakiwa ufahamu ni kwamba ugonjwa wa kaswende ni hatari hasa kwa wajawazito. Ugonjwa huu unaweza ukaambukizwa kwa mtoto aliyeko tumboni wakati akiwa tumboni ama wakati wa kuzaliwa. Kwa hivyo kwa mjamzito, moja kati ya vitu ambavyo au moja ya vipimo vya muhimu sana ambavyo unatakiwa kuvifanya na vya lazima ni huu ugonjwa wa kaswende wakati unahudhuria clinic. Ni ugonjwa wa hatari sana. So let's jump kwenye dalili za ugonjwa huu wa kaswende. Ni mambo gani ambayo ukiyaona tu basi ujue kabisa mambo yameshaharibika, wahi hospitalini upate matibabu. Dalili moja kubwa ya huu ugonjwa wa kaswende ni kupata vidonda maeneo ya sehemu za siri ambavyo havina maumivu. Ni vidonda ambavyo ukiviangalia vinatisha, lakini vinakuwa havina maumivu na vinaweza vikakaa mpaka wiki 3 hadi 4 vikawepo havina maumivu, lakini baada ya wiki 3 4 unakuta vinapotea kabisa. Kama hii hali imeshawahi kukutokea au una experience hii hali, una vidonda ambavyo havitoi maumivu wala havina maumivu yoyote na baadaye vinakuja kupotea ndani ya huo muda wa wiki 3 au 4, basi kuwa makini, nenda hospitalini kacheck, maana hiyo ndio dalili kubwa sana ya huu ugonjwa wa kaswende. Baada ya kutokwa na vidonda visivyo na maumivu sehemu za siri, huwa vinapotea ndani ya wiki 3. Vikipotea, dalili inayofuatia ni kutengenezwa kwa rashes, skin rashes. Ngozi yako inaharibika, inaweza ikawa na madoadoa, yani ngozi inakuwa haieleweki. Lakini pia hii inaambatana na maumivu makali ya kichwa, koo linavimba, na wakati mwingine unakuwa na vidonda maeneo mbalimbali ya mwili. Kwa hiyo kama unaicheki dalili, jumlisha umewahi tokewa na hii shida ya kuwa na vidonda lakini havina maumivu, my friend, wahi hospitalini, mambo kabla hayajawa mabaya zaidi. Uzuri wa kaswende ni kwamba dalili zake zinakuwa ni kama zina mwendelezo. Dalili ya tatu ni kupata zile vinyamanyama, tunaita genital warts. Vinaota vinyamanyama sehemu za siri kama vile ambavyo vinaota ukiwa na maambukizi ya herpes ambayo sio ya kawaida. Ukiona hiyo hali, jumlisha hizi dalili nyingine mbili ambazo tumewahi kuzitaja, wahi hospitalini, cheki afya yako, anza matibabu. Na kuanzia wiki ya 10 ya maambukizi na kuendelea, kuna uwezekano kabisa ngozi yako ikaanza kuonesha madoa madoa ambayo yanatokana na ngozi kubanduka. Kwa hiyo unakuwa kama twiga muonekano wako, ngozi inakuwa na madoa madoa, lakini yale madoa ukiangalia kwa makini kwamba ni kama ngozi inakuwa inajibandua. Kwa hiyo zile alama zinazobaki ndo zinatengeneza hayo madoa. Kwa hiyo kama hiyo hali inakukuta, jumlisha hizi dalili nyingine ambazo tumezitaja hapo awali, ushauri ni ule ule, kimbia hospitalini, cheki afya yako, uanze matibabu. Na tatizo linapozidi kuwa kubwa zaidi, hatua inayofuatia ama dalili nyingine kubwa ambayo huwa inajitokeza ni nywele kunyonyoka kwa makundi, kwa vifungu. Kwa hiyo inaacha vitu kama vibalango. Tatizo likishakuwa kubwa zaidi, hatua inayofuatia ni kuharibika kwa mfumo wa fahamu. Na moja kati ya dalili kubwa ambazo utazipata ni matatizo ya kusikia, kizunguzungu na kuchanganyikiwa. Kwa hiyo ukishafika hiyo hali alafu tayari ulishawahi tokewa na hizi dalili nyingine ambazo tulizicheki mwanzo, ushauri ni ule ule, wahi hospitalini, cheki afya yako, kaswende inatibika bila shida yoyote. Na mwisho, kama ilivyo kwa gono, kaswende inaweza ikaathiri maeneo mbalimbali ya mwili ikiwemo macho pamoja na koo. Kwa hivyo kama unapata matatizo ya macho, aidha kuuma ama kuvimba ama huoni vizuri, jumlisha hizi dalili zote ambazo tumeziangalia huko mwanzo, basi yawezekana kabisa una tatizo la kaswende. Kaswende ni ugonjwa hatari kwa sababu kama utakuathiri kwa muda mrefu, unaweza ukakuachia makovu ya muda mrefu sana. Unaweza ukatengamaa, lakini yale makovu yakabaki kwa muda mrefu sana wa maisha yako na yakakuathiri hata kisaikolojia, mfano matatizo ya ngozi. Kwa hivyo kama unapata dalili hizi mapema, ukiwahi kuzitambua, ndivyo unavyowahi kujinusuru wewe na afya yako. Unaona mabadiliko yote ya kiafya kwenye mwili wako, wahi hospitalini, nenda kapime. Hasa kama uko sexually active, hakikisha unafanya vipimo vya mara kwa mara vya haya magonjwa ya zinaa, kwa sababu ni magonjwa hatari mno na ni magonjwa fulani ambayo yana fedheha. Hata ukienda hospitalini kujielezea mwenyewe unakuwa unaona aibu ile pale. Sasa yote hayo ya nini? Make sure unawahi hospitalini, cheki afya yako, kama kuna shida yoyote itatue kwa wakati. Hope umeenjoy somo, mpaka wakati mwingine, bye bye.